Ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Swaumu, hii ni Chocho za Mtaa ya About Bongo TV, na leo nitakupitisha katika sababu 7 ambazo wanaume wengi hukimbiwa na wanawake ama kuachwa. Imezoeleka katika jamii kwamba wanaume hukimbiwa na wanawake kwa kukosa kipato alichonacho ama kiwe ni kidogo, au mwonekano na maumbile ya mwanaume, bila kuzingatia kwamba wanawake huangalia vitu vingine zaidi ili kugundua kama wanaweza kuishi na aina hiyo ya mwanaume. Sasa zifuatazo ni sababu ambazo zinawafanya wanawake wengi wakimbie mahusiano yao ama wakimbie wanaume wenye tabia hizi ambazo nitaenda kuzitaja. Tabia ya kwanza ni kulazimishwa ama kusukumwa kwenye maamuzi. Wanawake wengi hupenda mwanaume mwenye msimamo wake na mwenye kufanya maamuzi na kusaidia wenzie pale ambapo wanahitaji msaada kutoka kwake pamoja na yeye mwenyewe bila shinikizo kutoka kwa mtu yeyote. Hapa namaanisha kwamba wanaume wengi wanakosa misimamo binafsi, hata kama ikitokea ni jambo ambalo linatakiwa mwanaume asimame katika msimamo wake binafsi. Kwa mfano, mwanaume ambaye anasukumwa sukumwa hovyo, hata kama ikiwa ni mama yako mzazi, hili huonyesha udhaifu kwa sababu huyu ni mama, hutakiwi kusema chochote ama kufanya maamuzi. Lakini sehemu ambayo inahitajika ufanye msimamo, basi unatakiwa uonyeshe msimamo wako binafsi. Hivyo ndivyo wanawake wengi wanavyopenda. Swala lingine ni ulevi wa kupindukia. Sawa, unywaji wa pombe haujawahi kupingwa, ila endapo mwanaume ni mnywaji kupindukia kiasi kwamba anaweza akalala hata baa, akaanzisha ugomvi au kuzima kabisa, haipendezi. Hakuna kitu wanawake wanachukia kama mwanaume ambaye asiyejiweza pale ambapo wanakunywa pombe. Kitu kingine ni matusi na lugha chafu. Kuna wanaume wana lugha chafu, wana mdomo mchafu. Inawezekana wote kuna wakati huwa tunajikuta tunatumia maneno makali kama matusi na lugha chafu, lakini sasa inapofikia 60% ya maneno ambayo yanatoka mdomoni mwako ni machafu, tena bila hata kuzingatia mahali ulipo, haipendezi. Tena si mwanamke tu, wanawake huwafurahia wanaume wanaojua nini aseme na aseme wapi, sehemu gani. Lugha chafu na matusi hayatufikishi popote kwenye sekta hii ya mapenzi. Kitu kingine ni kulalamika kuhusu mpenzi wako wa zamani. Hamna anayejali kwamba mpenzi wako alikuwa mdanganyifu, alikuchuna au alikuwa malaya. Kumlalamikia mwanamke wako wa sasa kuhusu mwanamke mwingine kunazidi kukupunguzia nafasi ya wewe kuwa na mwanamke wa sasa kwa muda mrefu. Atafikiri licha ya yote bado unampenda tu. Atafikiri hicho ndicho ambacho utakifanya kwa anayefuata baada yake, kwa maana kwa sasa unalalamika bila upande wa pili kuwepo. Hivyo waweza kuwa unadanganya na ndicho utafanya baada ya mahusiano haya. Hutakiwi kulalamika lalamika kuhusiana na mpenzi wako wa zamani. Yaliyopita yamepita. Unatakiwa kumjali mpenzi wako wa sasa, sio kuongelea habari za mpenzi wako wa zamani. Wanawake wengi wanakuwa hawapendi. Kitu kingine ni mwanaume king'ang'anizi mwenye kuhitaji zaidi na zaidi. Mwanaume analazimisha kupigiwa simu kila baada ya lisaa katika siku. Utadhani isipokuwa hivyo atafariki. Na ukumbuke hapo hata hajawa boyfriend bado. Ndio kwanza anaongea na msichana. Jaribu kutafuta cha kufanya, uwe busy kidogo. Hamna kitu kinakera kama mwanaume ambaye wanawake watafikiri hana kingine cha kufanya zaidi ya kufikiria mwanamke au mapenzi. Mpe muda kukumisi ili akuze hisia zake kwako inavyotakiwa. Sio kila wakati unapigiwa, mnaongea ongea. Wanawake wengi hawapendi kupigiwa simu. Yaani mpe muda wa kutulia. Kitu kingine ni mtu ambaye hajali familia na rafiki zake. Wanasemaga kwamba ukipenda boga upende na ua lake. Sijui kama nitakuwa namaanisha hivyo, ila haitajalisha kabisa hata kama utamfanya yeye ajisikie kama malkia. Kama hujali familia yako, hatavutiwa na wewe, kwa imani kwamba utamfanyia hivyo na yeye pindi atakapokuwa mmoja kati ya wanafamilia. Kama mtafikia hatua ya kuoana au kuwa wanandoa, jitahidi sana uwe na mahusiano mazuri na watu ambao wanakuzunguka. Wanawake huliangalia hilo kwa wakati. Penda marafiki zake, ndugu zake na kila mmoja ambaye anamzunguka. Kitu kingine ni uongo. Kusema ukweli, uongo kwa wanaume umekithiri sana. Wengi wao huongea na uongo ili wapate kile ambacho wanakihitaji ama kile ambacho kinaaminika kwao bila longolongo. Maisha ya siku hizi huwezi kumpata mwanamke, la hasha. Endapo mwanamke anagundua umemdanganya kitu, aisee, hata kama kilikuwa ni kidogo namna gani, imani na wewe inapotea kabisa. Licha ya kwamba wanaume wengi wanadhani kwamba wanawake bila uongo, yani huwezi kuambulia kitu chochote, lakini usizidishe basi. Hamna uongo mdogo na mkubwa. Uongo ni uongo na hakuna jinsi ya kujieleza kwa nini mtu ulidanganya wakati fulani na sasa unaamua kusema ukweli kuwa mkweli wakati wowote. Ebana, hizo ni sababu ambazo zinamfanya mwanaume au wanaume kukimbiwa na wanawake au Kutoka kabisa kwenye mahusiano. Hii ni Chocho za Mtaa ya About Bongo TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Saumu Hassan. Nikusii tu kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment na share katika chaneli yetu ili kupata notification ama taarifa zetu ambazo huwa tunazidrop kila siku.
Hatua kwa hatua, chocho za mitaa. About Bongo TV.